Wao walikuwa nazo. Kwa hiyo tumeona namna gani dawa yetu ukiswakia hali ya fizi zile zinaimarika na madhara kwenye meno yanaondoka. Kwa hiyo elimu kwenye swala hilo ni hafifu zaidi kwa mtazamo wangu, kutokana na watu niliokuwa nakutana nao. Naam.
Sasa ni matibabu gani sasa ya mtu mwenye tatizo la afya ya kinywa na meno?
Kwa upande wangu mimi, kutokana na ninavyoona na nilivyowasaidia watu, ni kutumia dawa ya 4A9. Dawa ya 4A9 unaiweka kwenye mswaki, unaswakia, inakwenda kuondoa bakteria na madhara katika fizi na hatimaye meno yanakuwa yako imara na unaendelea kuishi ukiwa unatoa harufu nzuri mdomoni na kila kitu kinakuwa vizuri.
Dokta, umepokea pengine labda wagonjwa wanaosumbuliwa na afya ya kinywa na meno, labda ni wagonjwa wa aina gani ambao wameweza kukufikia, labda walioshindikana sana au hapo?